Uhai wa TANESCO katika mkoa wa Kilimanjaro unatishiwa na madeni makubwa ya ankara za nishati ya umeme katika taasisi za umma. Hayo yamesemwa na mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Anna Mghwira alipotembelea vituo vya kupozea umeme katika kituo cha Kiungi, Bomambuzi, Trade School na Kia. Mghwira amesema zipo taasisi za umma zinazodaiwa madeni makubwa kupitiliza, likiwemo jeshi la polisi mkoa wa Kilimanjaro pamoja na magereza.
Sasa ni kweli ziko taasisi za umma zinazodaiwa na zenyewe pia zinatoa huduma nyeti. Kwa hiyo wameniambia hapa walijaribu kufunga siku moja mwanga, sijui wakawekwa chini na nini, lakini kusema kweli taasisi za umma ni lazima ndio zinaangusha pia ya mashirika yetu kwenye maji, kwenye umeme na kwenye maeneo mengine, lakini hasa hasa maji na umeme. Madeni ya magereza kwa bahati mbaya ni taasisi zile ambazo pia ni muhimu. Kwa mfano deni la magereza hapa, deni la polisi kwenye maji na umeme ni kubwa kupita kiwango. Tumekwisha wasiliana na wahusika makao makuu, kwa sababu wao hizo bili zao zinalipwa kutoka makao makuu, wanajua, wana taarifa. Labda na hii naomba muitoe, waone, wasikie. Lakini labda vizuri pia TANESCO washirikiane na sisi kutukumbusha kila wakati meneja, kila wakati ufike ofisini, mimi nikakumbusha mwenyewe haitoshi, maana sasa ibidi ukamkamate mkuu wa magereza ili alipe. Kwa hiyo kuna changamoto hapo kweli kwamba taasisi za umma zinaua taasisi zingine.
Kwa upande wake, meneja TANESCO mkoa wa Kilimanjaro Mhandisi Mahanga Mkaka amesema shirika hilo kwa sasa lina umeme wa kutosha kuhudumia hata viwanda vikubwa kutokana na kuwepo kwa miundombinu ya viwango vya juu.
Kwanza kabisa naomba tu nishukuru serikali kwa sapoti ambayo inatoa kuhakikisha kwamba TANESCO inasimama vizuri. Pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa kuweza kututembelea leo na kuona miundombinu yetu ni jinsi gani ambavyo shirika au kupitia serikali imeweza kuwekeza katika miundombinu ya kupoza umeme. Katika ziara yetu tumeweza kuona kwamba miundombinu iliyopo ina kiwango cha jumla cha mkoa kwa MVA 135, na sisi kwa matumizi yetu ya mkoa wa Kilimanjaro ni megawatt 42. Kwa hiyo kwa miundombinu iliyowekeza kuna nafasi ya kutosha ya ziada kiasi kwamba hata kama tutaweza kupata watu wa viwanda kwa muda mrefu, hata miaka 10, tutakuwa bado miundombinu iliyopo inaweza kabisa kubeba.
Sema licha ya kuwepo kwa miundombinu ya kiwango cha juu, shirika hilo linakabiliwa na changamoto kubwa ikiwemo madeni ambayo wanadai baadhi ya taasisi za umma, mashirika pamoja na watu binafsi.
Changamoto tulionayo ni hasa watu ambao tunawadai. Kuna taasisi ambazo tunazidai ambazo bado hazijaweza kulipa madeni na tunaweza kuwakatia. Kuna watu binafsi ambao tunawadai ambao nao hawajaweza kulipa, tunaweza kuwakatia. Vile vile changamoto nyingine ni ulinzi wa miundombinu yetu. Kuna baadhi ya watu ambao sio waaminifu wanaharibu miundombinu. Kuna watu wanaiba nyaya, kuna watu wanaiba mafuta ya transformer, kuna watu wanaiba vyuma, kuna watu vile vile wanaiba umeme. Kwa hiyo hiyo nayo ni changamoto kubwa ambayo tunakutana nayo kwa mkoa wa Kilimanjaro. Na kingine ni changamoto nyingine ni ya kiusalama, sababu miundombinu yetu imepita katika maeneo mbalimbali na kuna uoto, kuna watu wameotesha miti, kuna miti yenyewe iliyokuwepo. Kwa hiyo uoto ule nao unatuathiri, ni changamoto kubwa kwamba ukitaka kuipunguza ili kuhakikisha umeme unakuwepo, kuna baadhi ya wananchi wanakuwa hawapendi, wanakuwa wanauacha ule mti, bahati mbaya unaweza ukaangukia laini na kusababisha umeme ukatika.
Pia ameongeza kuwa wapo baadhi ya watu ambao sio waaminifu, wanaiba umeme, nyaya za umeme, vyuma pamoja na transformer nyakati za usiku.